Barabara awali ilipendekezwa kupita kwenye barabara ile ya kwanza na kufika pale juu ilikatwa kona, ile kona kali waliacha wakapitisha kwa huku nyuma mpaka kule nyuma, wameharibu na mali za watu. Cha ajabu tumekubaliana, tumeona tena wanapita wanapima pima huku polini polini huku bila mawasiliano. Tukawa tunawashitukia hao watu wanatafuta nini? Baadaye ndio tukakuta anasema huku ndio barabara inapita mpaka kwenye visima pale Kedenge, kwenye kisima kabisa wamekimika hicho kitambaa chao hicho. Ndio tukawa si tunalalamika, tukasema jamani, mbona hapa sasa tunaonewa? Penyewe wameingia mpaka kwenye chanzo cha maji, si wanadamu tutaishi vipi? Hizi familia za baadaye zitaishi vipi? Kwa sababu hivi vyanzo vya maji vikifa ni moja kwa moja hadi Boimanda mpaka Ziwa Nyasa, maji yanatoka huko. Ndio wakaja wakatuuliza kwamba wao wanataka kukaa na sisi wakati wamekuta sisi tunalalamika. Walivyokuja kweli tuliwaelekeza kwamba jamani, wenzenu tunacholalamika ni vyanzo vya maji, habari ya barabara ila vyanzo vya maji mnatuua, mpite kule mlikopita, kule tuliwaruhusu kwa sababu barabara toka zamani ndio iliko na huko mmeruhusiwa. Lakini wakawa wanasema kule wao hawawezi kupita, wanabana matumizi ya hela. Sasa ile hela mwenzetu mkandarasi alishapimwa kabisa na hela alipewa, halafu sasa itakuwa kuweja anze kubana yeye matumizi? Si ingebanwa toka mwanzo.
Kwa wakazi wa kijiji hiki, moja, tunatumia kwa ujenzi wa shule, tukiachana na matumizi ya nyumbani. Kuna taasisi nyingi ambazo zinategemea vyanzo hivi, ikiwemo shule ya msingi Kona, ikiwemo taasisi kama na ni kanisa Katoliki ambayo ipo Kona, ikiwemo taasisi kama zahanati ipo Kona. Kwa hiyo kimsingi taasisi hizi ndizo tunazozitumia.
Kama sasa hizi tuna hii issue ya Kitulila. Kwa hiyo imeandaliwa specific environmental social management plan ya Kitulila tu kwenye ile eneo kwa sababu kuna chanzo cha maji.
Kwa hiyo kimsingi mkuja na mtu wa mazingira.
Mtu wa mazingira uzuri tuko naye.
Wa mazingira, naomba uje. Karibu. Tupeane tu. Ambacho nilikuwa tunataka tuelewe tuwe pamoja. Wanachosema hawa ni kweli?
Wanachosema so far sio kweli, kwa sababu mradi umezingatia hicho chanzo cha maji kilichopo.
Kabla ya kuzingatia. Yaani kuna hilo tatizo, potential problem ipo ya vyanzo vya maji. Ipo.
Siwezi kusema kuwa ni tatizo kwa sababu mradi uko mbali na hicho chanzo cha maji. Unaona? Mpaka eneo la mradi wenyewe unapoanzia ni mita 68 kutoka kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo uko mbali. Umeona? Kwa hiyo wanaposema kuwa mradi utaathiri chanzo cha maji, hiyo sio sahihi. No.
Hiyo mmefanya studies, kwa studies ambazo mmezifanya, sio?
Yeah. Kwa kuangalia umbali kutoka chanzo cha maji.
Na chanzo tunaongelea vyanzo vingapi? Maana unaona kama wanaongelea vyanzo zaidi ya kimoja au ni eneo lote?
Eneo lote hilo ambalo wenyewe wana claim kuwa ni chanzo chao kikubwa cha maji. Na hiyo catchment area yote tuseme.
Catchment area yote, yeah.
Kwa hiyo mradi barabara yani yenyewe mpaka mradi unaona umezingatia hilo. Kwa hiyo huko mbali na hiyo eneo, hiyo catchment area yote. Ni mita 68 kutoka kwenye tu, yani mwisho wa barabara itakavyojengwa mwisho.
Yani kwenye top.
Bwana, umesema beacon ziko zimesogea.
Asante mbunge. Heshima kwako mbunge. Kama ulivyosema mbunge, hiki kikao kinatakiwa kiwe cha sayansi. Naomba wataalamu tuwe wa sayansi pia kama alivyozungumza mbunge. Tukiwa tunaficha jambo, kitu ambacho kiko wazi, sionekane kama sisi wana Kitulila hatuna akili, Kitulila tunakurupuka, Kitulila hatujali barabara, wakati tumelilia wenyewe barabara. Sasa dada yangu ni moja ya watu tuliozunguka naye mpaka kwenye chanzo kimoja cha maji tulikuwa naye huyu mtaalamu, na siku ile tulikuwa tunamuuliza maswali kwamba kwa bikoni hii Kwa bikoni hii utapitisha barabara, matokeo yake yatakuwa nini? Alishindwa kujibu. Akawa anahamahama. Lazima tuwe wawazi mbunge. Akawa anahamahama baada ya kumbana maswali yaliyo mazito. Na athari yeye anaziona kwamba kweli hapa pana athari, kawa anahama. Sijui kama wananchi naongopa.
Hapana.
Bikoni zile akawa anahamishahamisha. Ndio kweli. Hata sasa mbunge tukizungumza hapa kwa maneno yake na tukaenda kwenye bikoni zile, tutajifunza kitu kama sisi ni waongo au ni wakweli. Naomba mtaalamu eleza kile ambacho kipo. Eneo hilo sisi ndio tunaishi nalo. Hata mheshimiwa hapo alikuja kikao kile cha mwisho akiwa amechelewa, tulimsikiliza, lakini sidhani kama analitambua vizuri hilo eneo. Sidhani kama alitembelea akaongozana na sisi tukamwelekeza hapa ndio chanzo tunachokizungumza cha kwanza, hiki cha pili, hiki cha tatu, hiki cha nne.
Nimekuelewa?
Sidhani kama aliozunguka na sisi. Kwa hiyo naomba wataalamu, leo yuko mbunge, tueleze kile cha ukweli. Tusije tukawa tumemsumbua mbunge kwa kitu ambacho hakieleweki. Asante.
Okay, endelea.
Labda nani mheshimiwa mbunge, labda ni nani, nadhani mchoro huu hapa. Hapa kuna barabara ambayo inapita ya nani ya asili na wananchi wanaotumia mpaka sasa hizi. Na hii barabara ambayo tunasema ni existing, kuna maeneo iko karibu sana na chanzo. Chanzo hichi hapa. Unaona, nadhani unaweza ukapata.
Mheshimiwa Diwani, kwamba ukiwa majibu
Huu ni mchoro. Hii ni barabara mpya ambayo tuna nani. Hii ndio ya mapendekezo ambayo yanapita hapa, yanazunguka hapa, yanakuja hapa,
existing tunasema, sio?
hii ndio hii existing ambayo tuna.
Hii ndio plan.
Hii ndio hii ya sasa hizi baada ya kufanya maboresho ndio inapita hapa. Hapa pia tuna barabara.
Barabara hii itakuwa ya kupeleka makaa ya mawe, chuma, na kutakuwa na activities nyingi sana hapa. Kutakuwa na malori mengi sana yanapita hapa. Kwa hiyo nadhani la usalama lazima zingatiwe na wote tunakubaliana, na mimi nafurahi na nyinyi mnalielewa. Shida yetu wanasema lazima barabara isiharibu maisha, lazima maisha yawe endelevu, isiharibu mazingira. Chanzo cha maji au chanzo chochote kile hutakiwi ukisogelea. Ukikisogelea mwisho kabisa ni mita 60. Sasa ndio maana sisi tulikuwa tunahoji hapa tujue kwamba kwanza hilo limezingatiwa. Lakini mimi nitawashangaa sana, yaani nitawashangaa sana watu wanaoendesha mradi wa serikali waje wavunje sheria kwenye huu mradi, kwa sababu ni hatari kwa maisha yao, ni hatari kwa kazi zao. Yaani sisi tukigundua kama hili ni kweli, huyu bwana anaweza kupoteza kazi. Bwana, uko tayari kupoteza kazi?
Hapana.
Ambacho mimi nataka kujihakikishia kama anayosema ni kweli, la kwanza. Lakini la pili, nataka nione huo mpango kazi ambao wanauzungumzia wa kwamba, ambao nadhani huyu msemaji naye amejaribu kama kuusogelea, kwa sababu wao wanasema hakutakuwa na athari kwenye vyanzo vya maji. Bwana, si ndio mnachosema? Jamani, si ndio mnachoniambia? Jamani, mnawasikia? Wanasema
Lakini hawajawa kweli. Maana maswali tuliyowauliza, kati ya maswali ambayo tuliwahoji, athari mlikiri kwamba athari zipo, lakini mtajaribu kufanya nini?
hakutakuwa na athari.
Kuziepusha. Lazima tuwe wa kweli mbele ya mbunge.
Na mimi
Tutambue mbunge ana shughuli nyingi, tusije tukaendelea kumchosha.
jamani, tunaongelea athari gani ambazo hazitakuwepo na zipi zinaweza kuwepo? Labda hapo inawezekana.
Athari ya kuharibu hicho chanzo cha maji haitakuwepo kwa mfano. Unaona? Na ndio hicho nilichokuwa nawaambia siku zote, vikao vyote tunakaa tunaongea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.